Vigogo waweka mzigo Mwarabu anakufa. Yanga kama ulizani ule ushindi wa mabao 2-0 walioupata ugenini dhidi ya El Merreikh ya Sudani umetosha na viongozi wa Yanga watabweteka, basi fahamu kuwa jambo hilo halipo, kwani unaambiwa wameweka mzigo wa maana kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanatinga hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Yanga kesho Jumamosi wanatarajia kukipiga dhidi ya El Merreikh katika mchezo ambao kama atapata matokeo mazuri basi wataweka rekodi mpya kutinga hatua ya makundi ya ligi hiyo baada ya kushindwa kufanya hivyo kwa kipindi kirefu. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said kuelekea katika mchezo huo alisema kuwa, na nukuu maneno yake, "Sisi kama viongozi ni hakikisheni kuwa tunafanya kazi yetu, na kwenye swala la motisha katika kila mchezo lazima kuwe na motisha kwa ajili ya wachezaji. Mfano katika michezo yetu iliyopita yote ya ligi ya mabingwa wachezaji wote walishapewa motisha zao kuanzia mchezo wa kwanza, hivyo wachezaji wapo salama na tupo tayari kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanacheza kwa kuipambania timu iweze kupata matokeo mazuri," alisema kiongozi huyo. Naye ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe alisema kuwa tunaamini kuwa mchezo bado hujaisha kama ambavyo watu wanaona kuwa mchezo umeisha kule Rwanda baada ya kushinda mabao 2-0. Nataka niwaambie kuwa kazi bado haijaisha na tayari tumeambia wachezaji wetu kuwa tunatakiwa kupambana kwa ajili ya kuhakikisha kuwa malengo yetu yanatimia kuipeleka timu kwenye hatua makundi barani Afrika.